Masanja, vipi hapo? Kwa kweli naomba aliyekamata ule mdumu wa mfunze Masanja. Ambasada, njoo shiriki chakula huku. Njoo ushindane kula hapa. Usiniseme, usiniseme kama napenda kula. Hala. DJ shika kidogo, DJ shika kidogo. Kama unajua haushiriki, sogea.
Acha wanayokula wale
Shosho. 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 Huu mkate huo. Mkate sio kula. Naomba ambao washiriki watazamaji wasogee. Watu wapate kuona vizuri. Mshiriki namba 1 njoo. Jamani, ambao tushiriki tusogee kidogo watu waangalie vizuri. Ambao hatushiriki tusogee kidogo tupate space ya watu washuhudie. Mwenyekiti, jamani, jamani. Mwenyekiti njoo. Mwenyekiti.
Madumu haya mengine yamesheheni mafuta ya misi ambayo yote yanatumiwa kutengeneza sabuni ili sabuni ziwe imara kabisa. Unataka kulangua mafuta yanayotokana na mazao haya, hapa ni kiwandani mkoani Kigoma, yanapita hapo chini mawasiliano, tuweze kuwasiliana, tuweze kufanya biashara. Hapa ni kiwandani, utaweza kupata bidhaa ambazo zimetoka kiwandani moja kwa moja kutoka hapa mkoani Kigoma.
Mkate tunapiga siku wiki. Wewe unakula nini? Enoki ananawa. Yomba. Yomba, Enoki ananawa. Zingatia, sianze kula kabla hatujaanza kushiriki hapo. Jamani. Usiniseme kama napenda kula, usinishangae. DJ, shika kidogo, DJ shika kidogo. Subiri kwanza. Naombeni mtulie, naombeni mtulie. Sasa naombeni mtulie. Shosho. Mashabiki, shosho. Yes, mashabiki wasogee kidogo watu waangalie vizuri. Sogea, tuone kwa uzuri. Tuone kwa uzuri.
Mbona anafungua kabisa huyu sasa?
Usifungue. Gesi inaisha. Ukimaliza gesi hapo utapiga kama maji. Usifungue, funga vizuri.
Ameshafungua.
Mwenyekiti. Ameaga mashindano. Mwenyekiti. Disqualification. Amedisqualify.
Wewe Oliver, unaweza au mwachie Isa?
Fungueni kabisa mikate yenu, naombeni mfungue mikate. Fungua mkate.
Wawili wameshafungua.
Oya, sikia. Shosho. Jamani. Fungua mkate kwanza eh? Fungua mkate.
Bado sasa
Usihesabu shosho. Shosho ndo ataongoza, utamsikiliza shosho.
Okay.
Hapa sio dakika hata tulia. Shosho mkate mpaka uishe, tuenjoy shosho. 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 Hapa mkate mpaka uishe tuenjoy mechi. Shosho. Yes. Dakika ngapi wanatumia? Dakika mpaka iishe, hata dakika mikate. Sogea nyuma, sogea nyuma kidogo. Sogea nyuma. Kushangilia rais, sogea nyuma kidogo. Sogea nyuma kidogo, sogea nyuma kidogo. Sogea nyuma kidogo. Tuanze. 1, 2, 3. Twende. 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 Shosho, wewe sio mshiriki, wewe umekuja kushika. Shosho, Oliver sio mshiriki, amekuja tu kula. Usiwe bahati mbaya kushika na uache kushika.
Raji, mtakuja kumwacha yenu hapa.
Enoki ni mavi.
Ashirafwe, kunywa soda kidogo.
Mpaka uishe.
Wapi afisa mazingira? Yaani hapa afisa mazingira nimekwambia mkate unakula wiki nzima. Yaani hapa ni wawili. Wapi baba? Wapi Dr. Ashrafu? Wapi engineer? Wapi mhandisi Enoki?
Make sure kwa huru jiachie. Ukianguka gari la ambulance lipo hapo.
Bado mapema.
Dr. Juma Masanja tunaye. Kuwa na amani. Jamani, wache. Njoo.
Shosho.
Yes.
Unajua kuna mtu anafanya mambo mbele ya mtoto wake.
Nani Oliver?
Anakuja na familia kabisa.
Unaniangusha.
Amekuja na familia. Mpe mtoto silesi moja kwanza.
Sasa hiyo
Ashrafu. Endelea mzee, hii hela ni ya kwako.
Shosho.
Full tank.
Shosho. Shosho, mpe mtoto silesi moja kidogo.
Full tank.
Sasa
Enoki kinachokusaidia mimi nakijua, endelea mjomba.
wale mafundi cherehani. Ulaji gani huu?
Mjomba. Huo mkate hujaisha, uweke hapa.
Au haujaisha huu?
Haujaisha.
Haujaisha huu. Makofi kwa engineer please. Makofi kwa engineer please.
Kwa injinia kwa kweli.
Biomedical engineer. Hizi ni kazi za watu. Enoki, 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 Enoki. Wapi Dr. Ashrafu mwenyekiti?
Kuna watu hapo walipie.
Yaani mashindano yanaendelea ndani ya kwenye gari lake na
Mkate tunaikusanya. Kuna watu wawili
Fanta, Fanta mchezo.
kitu.
Kuna watu watabidi walipe hela hapa.
Kaka.
Mimi nikwambia Enoki mashindano yanaweza ni ya kula tu.
Kaka.
Wa mwisho anatakiwa alipe.
Aha.
Tunaona natia
Twende baba.
Na mkate
matumaini wajomba for life. Wajomba for life.
Refari, mikate haijaisha hii.
Wewe bado unaendelea kuliwa.
Yote tunaikusanya.
Kama Enoki akula usiku huyo.
Na asubuhi pia hajala.
Wa mjomba tuendelee.
Afisa mazingira nikwambia usinywe chai. Utaniona mimi ho ya nini?
Na uzuri wa bahati ya mashindano.
Biomedical engineering kelele kidogo. We.
Enoki ni mtu kweli huyu.
Kuna muda tuache uharibifu.
Hii ndio maana halisi.
Kuna muda tuache uharibifu. Mwenyekiti kazungumzia hii. 3,000 hatuwezi kubali kaenda namna hiyo. Naam.
Asabari.
Naam.
Hii ndio maana halisi ya biomedical. Ni bio medical.
Medical.
Hii ndio maana halisi. Alafu hapa kuna nani? Kuna medical.
Ngoja kwa chocho.
Huyu ni nani? Ni medical. Huyu ni nani?
Bio.
Ni medical. Huyu ni nani?
Chocho. Ah. Huyo sasa huyo. Chocho. Chocho.
Yeah.
Kwanza ngoja. Mkate ukiisha na soda inabidi iishe, sio? Ni mkate tu.
Hapana. Hayo sina.
Vinaisha vyote.
Atamaliza.
Kama jamani, naona hapa kuna mtu tu ameamua kuja kula hapa.
Huyo ambaye hajagusa wewe.
Hey, hey, hey. Distance kidogo. Jamani wale watu wa kamera kidogo, nyinyi hamna nani? Kuna smartphone.
I say.
Huyu dada amesema atamalizia utakao basi.
Umwakilisha wanawake wote.
Ashabari. Naona wametambua utofauti, wameelewa utofauti wa medical na bio medical.
Medical.
Huyu ni nani? Bio alafu medical.
Bado wanashindana au?
Matumizi anaijua.
Jamani, Shosho, Shosho. Engineer anauliza hivi, bado anashindana au anashidia hapa? Maana amebakiza space moja. Au
Kuja kushiba wenzangu.
Bwana.
Kaka, Enoki amesema yeye aliambiwa mikate miwili miwili, ashangaa ni mmoja. Punguza spidi, hamna kukusikia.
Sawa, sawa.
Naona mshindi wa pili yupo kabisa.
Enoki, usijali baba, gari
Haya ni maji soda.
gari la kubeba
Shosho, kuna maoni hapa. Naomba nitangaze rasmi. Atakayeshinda shindano linafungwa, ile mikate yote na soda tunamkabidhi aliyeshinda. Au ngoja. Sikia kwanza, wewe foleni kwanza. Shosho, yes, nimesikia watu wameniambia hivi. Kwa kuwa kuna mwanamke, eti mwanamke, mdada anashiriki, mshindi wa kwanza. Mshindi wa kwanza.
Anaondoka na wa pili.
Sawa, anaondoka na wa pili.
Anaondoka naye kivipi? Sijakuelewa.
Yaani mdada ndio kufanya anakuwa wa pili hapo anaondoka na mshindi wa kwanza.
Anaondoka naye kivipi?
Kule nani?
Wapi?
Fanya nini?
Bichi kule.
Picha inaendelea kufanya nini mke wa mtu?
Ni mke wa mtu.
Sasa
Teke mama. Sanze. Application zako zimefeli.
kula na mfuko.
Umemwachia na vingine na
Bwana. Apewe mikate yote.
Mbona kama naanza kusinzia?
Apewe mikate yote.
Haya.
Soda naweza
Ngoja, bado soda haijaisha. Anacheza faulu.
Hapa unaacha
Weka hapa, weka. Tulia, tulia. Tulia kwanza.
Oliva.
Haya, anaweza kumsaidia basi.
Sasa subiri kwanza.
Unaweza nimsaidie?
Nyumbani ni wapi?
Pia naweza nikamsaidia.
Mbona tabia za kiuni?
Nikusaidie?
Njoo, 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 usiondoke, usiondoke.
Njoo usaidiwe.
Huyu mbona kama mtokea nani Mbagala rangi tatu.
Mimi niambia mikate ni miwili miwili. Weka mmoja.
Piga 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 piga.
Maliza mjomba.
Maliza mjomba.
Oa.
Alafu bwana.
Ajabu.
Awe anachukua hapo mkate.
Ajabu.
Awe anachukua pale jirani.
Oa, ise, ajabu.
Au
Gari ni la kwake na amekosa.
Awe anachukua pale.
tukuongezee mkate injinia.
Jirani pale dano bwana ameshamaliza.
Sasa shosho, kuna anamalizia soda.
Kosa.
Sasa unamtangaza mshindi.
Enoki naomba mkate wa pili.
Anatangazwa mshindi.
Ngoja niulize kwanza.
Shosho.
Kwa heshima lazima mkuu wa idara yenu njoo kwanza.
Unatuma idara ya biomedical njoo kwanza.
Ana viumbe vya ajabu sio ya kawaida kwa binadamu.
Hawezi unafuga viumbe vya ajabu.
Keshamaliza. Mashindano yameisha basi.
Biomedical.
Ile ofisi iheshimiwe.
Kuna kipindi nilikuwa naenda pale nauliza kwani hii yote ni ya nini? Kumbe mazoezi bwana.
Nawapa muda kufikiria.
Malizia soda.
Madumu haya mengine yamesheheni mafuta ya misi ambayo yote yanatumiwa kutengeneza sabuni ili sabuni ziwe imara kabisa. Kwa hiyo ambaye unataka kupata ama kufanya biashara ama kupata sabuni, unataka kulangua mafuta yanayotokana na mazao haya, hapa ni kiwandani mkoani Kigoma. Chukua mawasiliano hapo kwenye yanapita hapo chini mawasiliano, tuweze kuwasiliana, tuweze kufanya biashara. Hapa ni kiwandani, utaweza kupata bidhaa ambazo zimetoka kiwandani moja kwa moja kutoka hapa mkoani Kigoma.